Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Ni busara kwa mume kumwekea mipaka mke, kumwambia kwamba kupigwa simu mwisho saa 2 usiku, na ikipigwa hapo anakuwa mume mkali.
Usipokee.
Si shida kweli, naam, isipokuwa tu ajiengeze zaidi. Kupiga simu mwisho saa 2, lakini jamaa zako, mama zako wakukupigia hamna shida.
Pengine kuna tatizo.
Pengine kuna tatizo uambiwe.
Wewe watu wa kwake wote unawajua?
Na kwa nini namwambia hivyo? Kwa sababu first priority, kipaumbele cha mwanzo cha mwanamume ni kupata mwanamke anomsikiliza na anomtii. Kama hivyo vizuri, unahisi manake ataridhika mumeo, fanya, faida yake utaiona miaka ya mbele kabisa kabisa. Fanya mama, wala usilete ubishi kwa hilo.
Na sawa.
Nimezungumza hivi makusudi kwa lengo langu. Fanyeni kina mama.
Na baadhi ya watu wanaapiza wake zao au waume wanaapiza wake zao na kuwatundikia talaka pindipo wake wakishika simu zao.
Sasa huyo ni level nyingine ya gubu, ni level nyingine wivu uliopindukia, na hatimaye changamoto ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Huwezi kusema hivyo. Na hao baadaye shakumana nao wengi sana, wanapata tabu mno, kwa sababu mara nyingi Mwenyezi Mungu anawajalia wanapata wife materials. Wake zao mara nyingi wanakuwa wazuri, lakini yeye anatumia nguvu. Madhara yake ni nini? Mwanamke anachukua, na amini usiamini, kitendo cha mwanamke kumtundukia talaka, siku utakaomjia ujanyajike wake, akasema mwanamume huyu kanikera, sijui nifanye nini, muadhibu. Adhabu ya mwanzo ataichukua, lile ulilomtundukia ndilo atakalolifanya ili aondoke kwenye ndoa ile. Sasa si busara mambo ya kitoto kama hayo, kijinga kama hayo, kufanya hivyo. Na njia zipo kwa kumalizia. Ukishakuona umetundika talaka na unahisi ishatoka ya kwanza, tafadhali nenda kwa mashehe, iko namna. Unaweza ukaambiwa kuna funga zile za kafara, hiyo jambo linaweza likatenguka na usifanye tena hata kidogo.
Kuna.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.